Nasoro wa msikiti wa Muhajirina amewasihi Waislamu kutii agizo la serikali linalowataka watu kurejea nyumbani mara baada ya kupiga kura. Sheikh Nasoro amesema hayo katika swala ya Ijumaa ambapo amewaasa Waislamu wasikubali kushawishiwa na baadhi ya wanasiasa na badala yake watii agizo la Mwenyezi Mungu linalowataka kutii mamlaka zilizowekwa na wanadamu. Mwandishi wetu Leonard Manga na taarifa zaidi.
Ni baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wakishiriki katika maombi ya kuombea nchi amani ili iweze kuvuka salama katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Jumapili ya wiki hii. Kupitia hadhara hii, Sheikh Isa Nasoro anatoa nasaha zake kwa waumini wa msikiti huo na Waislamu wote kwa ujumla.
Pale panapopigiwa kura Waislamu lazima tuwe wazingatifu, lazima tuwe ni wenye kuchuja mambo. Kila chama kina wakala wake, kila chama kina msimamizi wake, na huyu mwakala yuko ndani anatazama pale kwenye sanduku la kura kuna nini. Wewe unaambiwa ukimaliza kupiga kura toka nje mita 200 kaa pale. Ukikaa huku ndani umbali mlokuweko huku, wewe kule utaonaje? Kama sio njia na mbinu chafu ya kuitangaza Tanzania kuonekana ni nchi yenye vurugu. Tusiwe sisi ni vyombo vya kuonekana hii nchi kwamba ni nchi ya vurugu.
Pamoja na hilo, akawataka waumini wa dini ya Kiislamu kuacha ushabiki, bali watumie fursa hiyo kuchagua viongozi bora.
Tusichague viongozi kwa kutumia ushabiki na tusichague viongozi kwa kutumia mapenzi yako wewe, kwa sababu wewe una mapenzi tu na huyo kiongozi, lakini ukaona hana maslahi na umma, kwa sababu wewe tu unampenda, basi inakuwajibikia umchague. Utakuwa hujajitendea haki wewe na hujautendea haki umma.
Lakini pia akawaasa wagombea wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi kukubali matokeo yatakayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kila uchaguzi unaokushapita waliokuwa wakishindwa wote, sijapata kusikia mmoja akasema tumekubali matokeo, bali isipokuwa husikia wakilalama, tumeibiwa, tumenyang'anywa, tumedhulumiwa. Tuwaombe na tunawaomba hawa wana wa siasa na wafuasi wao wafike pahala wakubali matokeo ambao tayari matokeo hayo Mwenyezi Mungu ndiyo aliyoyaandaa, ndiyo aliyoyapanga.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Naam, ni.